Mtazamaji, tukiendelea kukufikishia yale ambayo unatakiwa kuyafahamu, lakini pia ambayo yanaendelea ndani ya Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Kwanza kabisa, mimi naitwa Omar Salum, nyuma kamera ni Mustafa Ismaili, na siku ya leo tumekuja huku maeneo ya Kigogo Mburahati. Kama ambavyo tulikuwa tukijua ndugu yetu mwenzetu katika tasnia ya uimbaji wa kaswida Johayna Abdallah alipata tatizo la kuondokewa na mzazi wake, baba yake, kwa wiki moja ambayo imepita, lakini tukaona sisi kama Thamarati tufunge safari moja kwa moja hadi kuja nyumbani kuja kuwapa pole wenzetu hawa katika kipindi hiki kigumu, na moja kwa moja tumetoka huko tulikotoka hadi huku maeneo ya Kigogo Mburahati, na hapa tulipo tuko nyumbani kwao kabisa kwa kina Johayna Abdallah, na huyu pembezoni mwangu hapa ambaye unamuona tutaweza kuzungumza naye, atatuambia yeye ni nani, Johayna pia ni nani yake, na mengine mazuri utaendelea kuyafahamu. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wanakuita nani?
Naitwa Hamud Abdallah Muhammad Shadid.
Hamdu Abdallah. Ukisema Hamdu Abdallah manake tuna reflect kama ni kaka yake Johayna.
Ndio, Johayna ni mdogo wangu.
Kabisa kabisa.
Ndio, baba mmoja, mama mmoja.
Ujio wetu sisi hapa kama Thamarati kwa sababu Johayna sisi ni mwenzetu katika fani hizi. Baada ya kutokea tatizo hili tukaona tufike nyumbani kuja kuwapa pole. Kwanza poleni sana kwa tatizo lililowakuta.
Asante, asante sana.
Kwa ufupi sana tutaka kujua mzee hasa alikuwa akisumbuliwa na nini na nini hasa ambacho kilipelekea mpaka kufikia umauti wake.
Okay. Kwanza awali ya yote kabla sijafika huko, napenda kutoa shukrani zangu zote za dhati hasa kwa kutenga muda wenu kuja kutupa mkono wa pole na kututembelea. Kwa niaba ya familia natoa shukrani za dhati. Shukrani sana kwa binadamu mlioonyesha umoja na udugu mliouonyesha kwa kuja kututembelea na kutupa pole. Jambo hili ni la maana, tunashukuru sana na Allah atawalipa kila la kheri inshallah.
Amen.
Naam. Lakini pia nirudi katika swali lako uliouliza,
Ndio.
abui, yani baba yangu ni mtu mzima alikuwa, kwa hiyo alikuwa na maradhi ya moyo.
Naam.
Okay. Sasa alishawahi kufanyia operation za moyo mara kadha wa kadha. Pia alishawahi kufanyiwa wanaita open surgery, yani ya kufungua, wakamfanyia katika operation ya moyo, wakabypass ile mishipa ya moyo. Lakini pia ilikaa kwa muda mrefu, miaka mingi sana, ilimsaidia, alifanyiwa Oman.
Naam.
Lakini alipokuja kuishi hapa Tanzania pia alishawahi kufanyiwa angiogram and angiography, yani kuna taratibu za kitabibu ambazo walimwekea stent katika moyo wake. Naam. Lakini alikuwa akiishi kwa dawa, yani dozi kila siku kama kawaida watu wengine wenye maradhi ya moyo.
Naam.
Kunakuwa na taratibu zao, kuna attend clinic kama kawaida na kuna dawa zile ambazo wanakuwa wanakunywa kila siku kwa ajili ya kusurvive. Hii ni kawaida kwa watu wenye maradhi ya moyo. Lakini siku alizokuwa akiishi hapa ni kawaida kama siku zingine, wala haikuwa ni siku ambayo aliumwa wala kama siku zingine, alikuwa ni mzima kabisa abu. Kwa hiyo alizidiwa ghafla, ilikuwa ni alfajiri, walinipigia simu, sikuwepo hapa, mimi nilikuwa kwangu. Kwa nikaja nikamkuta hali yake sio nzuri. Katika harakati za kutaka sasa kumsaidia na kumpeleka kumwaisha hospitali, basi akawa ahadi yake imefika. Ahadi yake imefika. Kwa alhamdulillah, hatuna cha kusema zaidi ya kushukuru Allah kwa sababu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hii sote njia yetu moja, yani hukwepi. Imetuuma sana. Inatia huzuni, lakini ni kadari zake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa hiyo huwezi kupinga.
Kweli.
Kwa hiyo nakubaliana na hali, ingawa napata huzuni kama binadamu. Baba tulimpenda, lakini
Mwenyezi Mungu amempenda zaidi.
Allah karimu. Alhamdulillah rabbil alamin.
Haya. Mtazamaji wa Thamarat TV, hii ndiyo hali halisi kwa familia ya mzee Abdallah. Bila shaka tayari tutakuwa tumesha kukupa kitu sasa kujua nini ambacho kimeweza kumuondoa mzee wetu, lakini kikubwa ni kuendelea kuifariji familia hii katika kipindi hiki Kigumu. Bado tuko nao pamoja, bega kwa bega kwa kila hatua. Faraja ndio ambayo inahitajika. Hakuna kitu au wakati mgumu kama kuondokewa na mzazi wako. Fikiri kwa wale ambao tayari hivi vitu vimeshawatokea, unajua kabisa kwamba nguzo moja ya familia, baba au mama akiondoka, ni namna gani mnakuwa katika wakati mgumu, katika kipindi kigumu. Lakini faraja kutoka kwa familia ya mzee Abdallah inahitajika sana kutoka kwetu sisi. Sisi tuseme hatuna la ziada kwa siku ya leo. Tulikuja huku kuja kuitembelea familia, kuipa pole, lakini pia kufahamisha wewe nini ambacho kilikuwa ni sababu ya kumuondoa mzee wetu. Bwana, sisi tuwapeni pole sana, lakini Mwenyezi Mungu awati.
Shukran sana. Neno moja tu la kuongeza,
Naam.
itoshe kila msiba kuwa ni mawaidha kwa tunaobaki, kwa sababu yapaswa kujua kwamba wote hapa duniani sisi ni wasafiri.
Sawa sawa.
Ipo siku mtu yoyote na kila mtu itamfika, ahadi yake ikifika ataondoka. Kwa hiyo itoshe kuwa ni mawaidha na ukumbusho. Tufanye sana istighfar ambao tunabaki, tumuombe sana msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kama ikitokea mtu anafanya toba, basi ufanye toba ya kweli, na itoshe kuwa ni mawaidha kwa tunaobaki. Hakika tufanye maandalizi, hakuna yoyote anajua ahadi yake ni lini.
Sisi sote ni wapitaji. Naam.
Kwa hiyo tufanye maandalizi kwa ajili ya maisha ya kesho akhera inshallah.
Amin. Rabbi amin.
Shukran jazila.
Bwana, shukrani sana. Mwenyezi Mungu aendelee kuitia nguvu familia hii katika hiki kipindi kigumu, na inshallah kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tutaendelea kuwa pamoja kwa kila hatua.
Shukran sana. Inshallah, shukran jazila.
Shukran sana.
Shukran sana.